Kuna mambo yasiyoelezeka wakati mwingine kwa wanadamu. Kwa kuangalia ni mapito mengi, kila mmoja ukianza kuangalia kuna mapito unayopitia, kuna hali unapambana nayo, wakati mwingine unataka uishinde, lakini inakuwa ngumu kwako. Kila ukitazama ukuhangaika kuimalizana na hiyo hali, unakuta kuna ugumu. Kila kupambana kutaka kupenya katika eneo hilo, unakutana kuna ugumu. Lakini neno natuambia kwa maana huyo aliyozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Maana yake tumeshapewa nguvu ya kushinda ulimwengu. Sasa kama tumeshapewa nguvu ya kushinda ulimwengu, maana yake tunatakiwa tuwe na imani hiyo. Na ndio maana imani yetu tuliyo nayo kwa Mungu wetu ndiyo inaleta ushindi. Sasa kama unataka kushinda mambo yote katika ulimwengu huu, lazima uwe na imani kwa Mungu wako. Haleluya. Kwa sababu tumezaliwa na yeye. Yote aliyozaliwa, ndio maana neno halijabagua. Limesema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, kilichozaliwa na Mungu. Sasa angalia yale yanayokutesa sasa hivi, unayopambana nayo, ugumu unaopitia, shida unazopitia. Alafu angalia namna gani unavyofikiria katika mambo hayo yanayokusumbua. Ukija kuangalia mara nyingi hayo yanayokusumbua, wala unayapa nguvu sana, unayasema, unayaona sana, au unayachukulia serious sana kuliko namna unavyomchukulia Mungu wako. Utakuta muda unavyokaa unawaza yale yanayokusumbua, yale yanayokupa ugumu. Utakuta sio muda unaokaa kumwaza Mungu wako. Asubuhi tangu amke unawaza madeni uliyo nayo. Hata nguvu ya kushika neno la Mungu haipo, kwa sababu madeni yamekuvunja mikono, madeni yamekuvunja macho, changamoto zilizopo zimekuvunja, zimekuondoa. Yaani muda wote wewe unawaza, unasema haya na yamalizaje, hili linatokaje, hili sijui linakuwaje, hili changamoto imeletwa na nini, hili changamoto inaelekea wapi? So muda wote wewe uko unafanyaje? Unawaza lile jambo lililokuonekana linaloonekana ni gumu, unalipa uzito mkubwa kila wakati wa kuangalia, unalipa uzito mkubwa. Lakini huyu aliyokuomba yeye mwenyewe kwa mfanano wake, unakuta muda unaoangalia ni mchache sana. Lakini neno linatuambia wale aliozaliwa, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa manake hayo yote tunayopitia, hizo changamoto ziko wapi? Ziko ulimwenguni. Na wewe umezaliwa na Mungu, maana yake umepewa na nguvu, umepewa nguvu ya kushinda ulimwengu. So chochote kipo ulimwenguni hakipaswi wewe kukupa shida, kukunyima amani, kukunyima raha, kuona kwamba ni kitu kigumu sana, kwa sababu ushindi tayari unao, kwa sababu una nguvu tayari Mungu aliyoachilia juu yako kwa ajili ya kushinda ya ulimwengu. Ndio maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu na mapito yake na ugumu wake na changamoto zake na shida zake na mambo yake na magonjwa yake na shida zake. Kuna vitu vingine tunapitia kama wanadamu, hatuna na nguvu ya kuvisema hata ya kuvizungumzia, lakini vipo. Lakini tunavishindaje? Tunavishinda kwa nguvu yake mwenyewe Kristo Yesu. Sasa yale yote yaliyokuwa na kutesa, elewa kitu kimoja, yote yameshapata majibu. Kila kitu kinachokusumbua. Unajua kuna vitu wakati vinaweza ukakupa pressure, ukala, ushindwa kulala, yaani muda wote unawaza uelewe ni namna gani ya kutatua hiyo changamoto. Lakini nataka nikwambia wale wanaomtegemea Mungu tayari anawapa ushindi kwa changamoto zote zinazotokea maishani mwao. Ameshaweka suluhu ya kila kitu kilichopo Mbele yako. Sasa wewe ni mshindi tayari. Kwa changamoto yote inayoinuka, wewe tayari ni mshindi, kwa sababu wanayomtegemea Mungu wameshinda ya ulimwengu, na wameshinda kwa imani yao, imani yao kwa Mungu wao. Hey, Mungu wangu, hey, kila kitu nakuachia wewe, nipiganie, nishindie. Mungu anakupigania, anakushindia. Kuna mambo kila mahali utapopita, kuna vitu vipo vinaendelea kwenye maisha yetu, vinapambana, vinafunga. Si kwamba kwa sababu na ushindi vitu vibaya havitakuja. Sasa kama vitakuja, kama havitakuja, ushindi utaupataje? Lazima kuwepo na kitu kitachokupeleka kwenye ushindi. Sasa hizo ndizo, hao ndiyo mtihani hiyo unayokutana nayo, ndiyo ugumu nao unakutana nao. Huo ndio unakupeleka kwa, ndio unakutambulisha kwamba kweli wewe umeshashinda. Sasa kama mtihani hiyo haipo, utasema umeshinda nini? Haleluya. Utasemaje umeshinda njaa bila kulala na njaa? Lazima njaa ulale na njaa, alafu kushinda kupata chakula asubuhi, unasema ili tatizo la njaa nimefanyaje? Nimelishinda. Huwezi kusema nimeshinda madeni bila kuwa na deni. Umeshinda nini? Lazima deni liwepo, alafu upate nini? Upate ushindi. So kuna mambo mengine lazima ugonjwa uwepo, upone, useme nimeshinda nini? Sasa kwa sababu Yesu ameshatupa ushindi, so jambo lolote linalokuja kutukamata sisi, kupambana na sisi, tayari ameshaweka suluhu, ameshatuwekea njia namna gani ya kutoka kwenye changamoto hiyo na kuwa sawa. So kazi yako ni moja, kuwa na imani kwa Mungu wako. Mungu nakuamini, mambo yangu yote nakukabidhi, alafu Mungu anatenda yaliyo sawa. Changamoto yote nainuka, unajua kwamba ninaye Yesu aliyejitoa kwa ajili yangu, atanipa ushindi. So uteteleki, hata kama kuna mawingu yamekuwa makubwa sana, lakini uteteleki. Unajua mimi lazima nifanyeje? Nishinde. Yaani unajenga ile imani, lazima nishinde. Hata kama leo naona sina kazi, Mungu aliyoniumba na mkono anajua natakuwa niwe na kazi. Kama siioni leo, kesho utaiona. So imani yako lazima ijengeke, ndipo ushindi utaupata. Hata kama naona kuna jambo hili silielewi, lakini najua ninayo nguvu ya Kristo Yesu itaniwezesha kuelewa jambo la namna hii. So mwisho wa siku utakuta kila kitu alichokuwa unaona kwamba hakiko sawa, hauwezi, unaanza kukiweza kwa sababu umeamini kwamba unayo nguvu ya kushinda yaliyopo ulimwenguni. Maisha yanavyoenda kushoto, unajua kuna nguvu ya kupeleka kulia. Haleluya. Unajua kuna nguvu ipo kwa ajili ya kupeleka wapi? So uumii sana kila wakati. Kichwa chako usikubali kichwa chako kukiruhusu kukaa kwenye kuteseka. Wakati mwingine unatumia kichwa kuwaza mambo hata yasiyowazika. Muda wote uko unawaza vitu visivyowazika, ndivyo unavyowaza, ndivyo umetulia, unawaza, unapambana, unawaza, unawaza, unawaza. Kumbe sio wakati. Badala ya kuwaza vya kukupeleka mbali, wewe upo kwenye kufanyaje? Kuwaza magumu. Magumu Yesu ameshakupa ushindi. So uhitaji kuumia kichwa kila wakati. Hata kama umetupwa wapi, yeye ameshakuondoa huko. Haleluya.